Unfortunate incident also. And one person died after he was swept away by flash floods in Nakuru following heavy rains pounding the area and its environs. Now, the body of Samuel Tarus, a Catholic catechist, and his motorcycle has been recovered. Tens of families in Nakuru West have also been rendered homeless due to the floods. Deep fault lines have also left open a section of the Nakuru West sunk in the ground. Now, the government is now urging the residents to move to safer grounds, as Ken Gachuhi reports.
Wednesday morning, Nakuru residents woke up to this horrifying scene after the ground sank into an underground fault line at Eveready area along the Nakuru-Eldoret Highway after heavy rains on Tuesday.
Kenha wamekuja kuangalia, Kenya Power wamekuja kuangalia stima. Ukiangalia pale kuna pole ya stima ambayo imeweza kusink. Kuna hizi fault lines nyingi hapa Nakuru ambayo maji yanaweza kuwa yanapita chini. Mtu akiona kitu chochote ambayo sio ya kawaida ikitokea pale chini kwa mchanga, tafadhali utujulishe.
The rains caused the death of a man identified as Samuel Tarus, who was serving as a catechist at the Catholic Church in Ngata. The deceased was washed away by raging waters and his body recovered kilometers downstream.
Kulikuwa na mafuriko almost all parts ya Nakuru West. Alikuwa tu kando ya maji alafu akashtuka, sijui alishtuka kwa nini, akaruka ndani ya maji na akaenda na bodaboda yake. Tulipata pikipiki wakati wa jioni na pia tumeweza kuretrieve the body which has been taken to the mortuary by the police.
Tens of families in Kaptembo Estate were also rendered homeless by the floods, many surviving by a whisker but left with no food and household items.
Nikaokolewa na majirani, nikatolewa kupitia kwa dirisha, na niko na mtoto wa miezi 3, ikabidi nipeane kutoka kwa dirisha, majirani wachukue, ndio hata mimi nifuate. Mattress ililoa, vyombo, manguo za watoto, vitabu, kila kitu.
Here we found a heartbroken Janet Busbori as she looked on her books she had compiled over the last 4 years soaked in water. She needed the books in preparation for the upcoming KCSE exams.
Mimi siwezi hata kwenda shule kwa sababu sina kitu chochote kuvaa. Juu sikuweza kuokoa kitu yoyote. Na sasa hivi mimi hata sioni masomo yangu kaitaendelea. Sasa mimi sijui nitafanya nini.
Sasa hiyo ya channel ilinistua mbaya sana. Kuangalia vitabu ni maji, kuangalia mattress, kitanda imeanguka chini. Sasa hatuna amani, hatuna makao.
Residents here are blaming both the national and county governments for the clogged drainage systems. Ken Gachuhi, KTN News.
Right, let's now cross the borders. Kenya has intensified campaigns for the Africa Union Commission chairperson.